Na muungano huo wa Azimio la Umoja umeitaka tume ya IEBC kumuonya na kumzuia mwaniaji rais wa muungano wa Kenya Kwanza William Ruto dhidi ya kutumia mali ya umma katika kampeni zake. Kwenye barua iliyoandikwa na katibu mkuu wa Azimio Junet Mohamed, muungano huo umesema Ruto anatumia mali ya serikali kwa kampeni. Barua hii ikitaja matumizi ya makao rasmi ya naibu wa rais kwa mikutano ya siasa mbali na matumizi ya magari ya serikali kwenye kampeni zake. Pia wanalalamika kuhusu wafanyakazi wa umma ambao wanasema wanafanya kazi za kampeni za Ruto licha ya kuwa waliajiriwa na serikali. Na sasa muungano huo unaitaka IEBC kumzuia Ruto kufanya mikutano ya kisiasa katika makao rasmi ya naibu rais huko Karen, pia wakitaka IEBC kumwandikia barua msimamizi wa ikulu ya rais kutogharamia mikutano inayofanyika Karen. Azimio pia ikitaka IEBC kuzuia magari ya serikali kutumika katika kampeni za Ruto.